Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Baba Mtakatifu Francis, kiongozi wa kanisa la Katoliki duniani, amefanya ziara ya kwanza kuwahi kufanywa na Papa kwenye peninsula ya Kiarabu, eneo ambalo Uislamu umezaliwa. Papa Francis aliwasili Umoja wa Falme za Kiarabu Jumapili kwa mkutano wa dini mbalimbali. Sikiliza taarifa hii.
Papa Francis alialikwa na kupokelewa na mwanamfalme mrithi wa Abu Dhabi Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ili kushiriki katika mkutano wa kimataifa kati ya dini mbalimbali za dunia hii leo. Kabla ya kuondoka Vatican, Papa Francis alitoa wito mkali kuwahi kutoa kuhusu Yemen, akizitaka pande zote kuheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano na kuwaonea huruma wananchi wanaotabika nchini humo.
Cari fratelli e sorelle, faccio appello alle parti interessate e alla comunità internazionale per favorire con urgenza l'osservanza degli accordi già raggiunti, assicurare la distribuzione del cibo.
Natoa wito kwa pande zote zinazohusika na jumuiya ya kimataifa kuheshimu mara moja makubaliano yaliyofikiwa, kuhakikisha ugawi wa chakula unafanyika haraka na kufanya kazi kwa niaba ya watu wazuri.
Umoja wa Falme za Kiarabu ni mshirika mmojawapo wa ushirika unaoongozwa na Saudi Arabia katika vita vya Yemen. Hata hivyo, Papa alisifu umoja huo kama taifa linalojaribu kwa mfano bora wa binadamu kuishi kwa undugu, kwa usalama na kitovu cha kukutana mchanganyiko wa ustaarabu na tamaduni. Mtalii kutoka Ujerumani Jan Sharef anasema ziara ya Papa ni wazo zuri.
Because it's Catholic and here the religion is Islam, and it's good if both religions works together.
Kwa sababu yeye ni Mkatoliki na hapa dini ni Uislamu, na ni jambo zuri kwa dini zote mbili kufanya kazi pamoja.
Yeah. But I learned here in the mosque that the Islam is a very open religion and accept all the other religions, and I think that's good.
Nimesoma hapa kwamba Uislamu ni dini iliyo wazi kwa kila mtu na inakubali dini nyinginezo zote, na nadhani ni jambo zuri.
Yeah.
Mnamo ziara yake hii ya kihistoria ya saa 48 katika Umoja wa Falme za Kiarabu, Papa Francis anatarajiwa kuhutubia mikutano miwili ya hadhara. Ya kwanza hii leo wakati wa mkutano wa jumbe kutoka dini mbalimbali uliopewa jina la Undugu Kati ya Binadamu, na mufti mkuu wa Ukraine Sheikh Ahmed Tamim amesema hii ni muhimu kwa dini zote kuishi kwa pamoja.
هذه الزيارة تبين يعني هوية الإسلام وأهمية العمل على الحفاظ على التعايش وبغض التطرف وعدم استعمال الدين في السياسة، لأن أغلب هذه الحروب سببها هو تسييس.
Ziara hii inamulika utambulisho wa Uislamu na umuhimu wa kufanya kazi kuelekea watu kuishi kwa kuheshimiana na kulaani itikadi kali na kutotumia dini katika siasa kwa ajili ya vita vingi vinavyosababishwa na kutumia dini katika siasa.
Hii leo kiongozi wa kanisa Katoliki atautembelea mojawapo wa misikiti mikubwa kabisa duniani ambako atakutana kwa faragha na baraza la wazee, taasisi yenye makazi yake Abu Dhabi, yenye lengo la kuhamasisha amani na kustahamiliana kati ya jamii za Kiislamu. Baraza la wazee ndilo litayarisha mkutano huu wa leo wa udugu kati ya binadamu. Hotuba yake ya pili ataitoa kesho kabla ya kuondoka wakati wa misa wa hadhara kwenye uwanja wa michezo Abu Dhabi, ikiaminika itakuwa mkusanyiko mkubwa kabisa wa watu kuwahi kutokea katika ufalme huo. Uwanja wa michezo wa Zayed Sports City unaweza kupokea watu 43,000, lakini inaripotiwa tayari tiketi 135,000 zimetolewa, ikimaanisha wengi watakuwa nje ya uwanja huo kuhudhuria misa hiyo. Karibu 10% ya wakazi wa Umoja wa Falme za Kiarabu, ikiwa ni sawa na watu milioni 1, ni Wakristo. Wengi wao ni kutoka nchi za Asia. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.